Mungu anaendelea kukufundisha njia zake kila siku.
And God is teaching you every his ways.
Lakini ukisema kwamba mimi nilishaokoka,
But when you say that for me I had been born again, now you just walking.
sasa unaendelea tu, Wewe ndio yule mtu ambaye utajipata katika ile lango kubwa yenye mtumishi alikuwa anafundisha asubuhi.
You are the person who will find him or herself in the large gate.
Lakini ukiangalia wokovu wako kila siku
But when you look at the salvation you have every day
na kukubali kutembea katika njia zake kila siku,
and accept to walk in his ways every day,
kukubali kubadilika kila siku,
accept changes every day,
wewe ni mtu ambaye utakuwa salama.
You are a person who will be on the safer side.
Kwa hivyo naamini ya kwamba mafundisho yamekuwa ya baraka
So I believe the teachings have been a blessing
kuhusu wokovu
concerning salvation,
na kuhusu upendo.
Concerning love.
Unapoangalia hizo jumbe mbili zinaendana,
As you look at the two messages, they are moving in the right direction.
kwa sababu mtu ambaye ameokoka
Because somebody who is born again
lazima awe na upendo.
Must have love.
Anapokuwa na upendo, huyo mtu atakuwa amedumisha utakatifu.
And as you have the love, That person will be a person who is full of holiness.
Huyo mtu hatajipata tena katika dhambi.
He will not find himself in sin.
Wacha nikuambie, mtu ambaye ameokoka
Let me tell you, somebody who is born again, who has love,
ako na upendo, huyo mtu kumpata katika dhambi ni ngumu.
Finding that person in sin is hard.
Na anapojipata kwa dhambi,
And as he find himself in sin,
yeye mwenyewe ndiye atakuwa mtu wa kwanza kugundua.
He is the first person who will realize.
Hata ngoja mwingine amwambia kwamba hey, uko kwa dhambi.
He will not wait for somebody to tell them that you are in sin.
Ni yeye mwenyewe atakuwa amejua kwamba hapa nimeanguka,
It is by himself he will know that for in this case I've fallen, And he will arise.
alafu anaamka. Asifiwe Yesu.
Praise Jesus.
Nataka hii wakati nichukue nafasi nikaribishe wanasifa.
I want to welcome the praise and worship.